Ni Pasaka ya Bwana. Ni Pasaka njema kabisa ya mwaka 2018. Iko kwenye ubora wake kabisa. Namtukuza Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwepo kipindi hichi, kwa sababu alitaka nizungumze na wewe jambo hili la msingi sana, na wewe upate kuliona, na naamini utaliona leo. Mungu ni mwema sana. Pasaka maana yake ni kuvuka, Passover, kuvushwa, kuacha kilicho chini na kwenda upande wa pili. Wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, wakati Musa anataka kuwatoa wana wa Israeli waende katika nchi ambayo Bwana anaitaka, Fero akawa na roho ngumu kutokuwaachia wale watu. Alifanyiwa kila aina muujiza, kila aina, lakini alitia moyo wake kuwa mgumu. Na ndipo Bwana aliposema, tazama, na kwenda kufanya jambo kabisa gumu zito, na waamuru watu wote wa nyumba ya Israeli wakachinje mwana-kondoo, na kisha wachukue damu ya yule mwana-kondoo watakayemchinja katika kila nyumba watakayomchinja, wachukue ile damu waende wakaipakaze katika miimo ya nyumba zao. Na Bwana, panapo saa ya giza, roho wa mauti atapita, akipita katika kila nyumba akiua kila kilicho mzaliwa wa kwanza. Ilikuwa ni mauti ya ajabu siku hiyo. Lakini roho yule alipokuwa akipita, aliamriwa neno moja: katika kila nyumba utakayokuta damu ya mwana-kondoo imepakwa katika mimo ya mlango wa nyumba ile, basi upite. Yani Passover, Pasaka. Hivyo leo nataka nikutangazie mtu wa Mungu, ipo damu ya Kristo, ipo damu ya Yesu ambayo yenyewe imepakwa katika miimo ya nyumba. Na wewe leo kama ndio hiyo nyumba, basi ujue wewe ni Pasaka. Utapitwa, utapitwa. Wakati roho wa mauti anapita, yule Pasaka anakupita wewe, anakuacha unaishi. Wakati roho wa maskini anapita, anakuacha wewe unakuwa tajiri. Wakati roho wa magonjwa anapita, anakuacha wewe unakuwa mzima. Hii ni Pasaka ya ulimwengu. Siku zote tumejua kwamba Pasaka ni kwa ajili ya watu fulani ambao wao wanajiita Wakristo. Lakini ndugu, ninayo taarifa moja kwako. Kumbe Pasaka ni ya watu wote. Pasaka ni ya ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yoyote aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yoyote aaminiye, brother keep in mind, sister keep in mind, yoyote aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Basi wapo waliong'amua hicho kwamba wamemtambua huyu Mungu wa kweli. Niko na Ustaz Hamza. Karibu sana Ustaz katika Pasaka ya Bwana.
Kwa kweli ni muujiza, ni muujiza, yani ni maajabu kwamba leo tunakaa pasta pamoja na ustadhi.
Muujiza. Hii kwako, kabla tujaenda mbali Ustaz, wewe kwako unaweza kuhesabu kama Pasaka ya ngapi?
Ya,
Kama sio ya kwanza hiyo.
itakuwa ni ya kwanza ya, yani huwezi amini, mimi nakuwa na Pasaka ya kwanza tangu kuzaliwa kuipata Pasaka ya Bwana, na naipata sio kutokea katika Bible.
Oh, muujiza. Haleluya. Tangu kuzaliwa kuipata Pasaka ya Bwana.
Mimi ni ustadhi, mimi ni shekhe, mimi ni ulama.
Sheikh Hamza, ulama.
Kwa hiyo naipata Pasaka kwa mara ya kwanza. Allah amenizindua niweze kusherekea sikukuu ya Pasaka.
Amekufumbua macho Allah.
Allah amenizindua, amenitia nuru. Allah anasema ba'd billahi minash shaitani rajim, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur. Allah ndio msimamizi wa wenye imani, huwatoa katika giza na kuwaweka katika nuru. Hakuna nuru kama kuifahamu Pasaka.
Pasaka
Kuna nuru kama kuifahamu damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
nuru iliyokuu.
Hapo nuru ikawa zaidi, ukaijua hii kutokea ndani ya Qur'an.
Maana hii umekuwa umehubiriwa siku zote kwamba Hii damu ya Yesu iko kwenye Biblia, lakini leo umeiona katika Qur'an.
Ndio. Damu ya Yesu imo ndani ya Qur'an.
Ha?
Actually tuna survive kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Ndio tuna survive.
Hatuwezi kuipata imani, hatuwezi kupata takwa, hatuwezi kupata uchamungu.
Takwa. I like takwa.
Kama uchamungu unaitwa takwa.
Mimi najua takwa tuna yale mabasi yanaenda kule nani?
Hauwezi kufikia hatua ya kuitwa muhsin. Muhsin, yani muhsin ni mtu mwema, kama hauithamini damu ya Jesus Christ, ya Masihi Isa bin Maryam ambayo ilimwagika msalabani.
Muhsin. Damu ya Yesu.
Uislamu haukamiliki.
Ambayo wiki hii
Na kwa ushahidi wa haya ndio maana unaona Waislamu duniani kote leo hali zetu ni ngumu, kwa sababu waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mnapoacha mazungumzo, mnapoiacha Qur'ani mtakuwa na maisha ya dhiki, chuki kubwa. Na maana ya kuiacha Qur'an, tumepoteza uthamani wa mtu mmoja muhimu duniani ambaye alitolewa na Allah ili tukombolewe sisi. Mtu huyu anaitwa Masihi Isa ibn Maryam.
Alitolewa na Allah.
Alitolewa na Allah.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Yeah. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema walinaj'alahu ayatan linnas, na nitamfanya huyu ni muujiza wa watu wote. Hii ni muujiza, ni maajabu. Sasa maajabu ni yapi? Waislamu tuna kitu kinaitwa Idil Adhiya, Idi ya kuchinja, Idil Adhiya ambayo tunachinja
Idi al-Adhiya. Sisi nimesikia Idi ndio Al-Haji, eh?
Idi al-Hajj, ile watu wanaenda Maka ile.
Idi al-Haji. Idi al-Haji.
Nasema idi kubwa, watu Waislamu wanachinja vichinjio. Kwa nini huwa wanachinja vichinjio? Kwa sababu wanaadhimisha damu ya mwanakondoo iliyotolewa kwa ajili ya kumkomboa mtoto wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Iliyomwagika kwa ajili ya ulimwengu.
Mungu alimtahini Nabii Ibrahim.
Ngoja.
Alafu ndio.
Ngoja. My God. Jesus Christ.
Yes.
Ngoja. Damu iliyomwagika kumkomboa mtoto wa Ibrahim.
Naam, naam.
Ambaye yule mtoto wa Ibrahim maana yake kama alikombolewa, amekombolewa anawakilisha ulimwengu uliokombolewa.
Anakombolewa ulimwengu uliokombolewa. Na kwa sababu ya ile damu ya yule mwanakondoo, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, baada ya kumlaza mwanae pale, anataka kumchinja hivi, Mungu alimuita wanadainahu aya Ibrahim, na tulimuita ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, umekwisha itimiza na itimiliza ndoto, umeithibitisha hii ndoto. Innaka kadhalika najzil muhsinin, na hakika hivi ndivyo tunavyowalipa wanaotenda mema.
Mema.
Inna hadha lahuwa albalaul mubin, hakika haya ni majaribio yaliyo ya wazi kabisa. Lilikuwa ni jaribio kubwa. Kwa baada ya kulishinda lile jaribio, badala Mungu akamkomboa yule mwanadamu, yule mtoto ambaye ni mwanadamu, akakombolewa na mateso, akakombolewa na kuuawa, akatolewa mwana kondoo ambaye Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, basi tukamtolea fidia kwa dhabihu tukufu.
Kwa mwana kondoo. Ai kaya baba sekerebo.
Ya.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Allahu akbar.
Hiyo unasoma kitabu gani?
Nasoma Qur'an.
Qurani ngapi hiyo? Huyu mtazamaji, huyu msikilizaji anataka kusikia hiyo Qurani ngapi hiyo, kwamba ilitolewa kafara ya kumkomboa mtoto wa Ibrahim,
Qur'an inaitwa ya isome. Yes. Ndio. Mtoto wa Ibrahim alikuwa afe.
ambaye sisi leo tunaitwa wana wa Ibrahim.
Na sisi ndio wana wa Ibrahim.
Kwa hiyo tulikombolewa kipindi hicho.
Kwani tunaitwa wana wa Ibrahim? Walinaj'alahu ayatan linnas, tumemfanya huyu Nabii Ibrahim ndiyo baba wa watu, ndio baba wa imani, ndio kiongozi wa watu katika imani.
Kwa hiyo wale wote
Kwa nini walifanya hivi? Kwa nini alipewa cheo hiki? Kwa sababu alijaribiwa kutaka kumtoa mwanaye kafara kwa ajili ya dhambi, kwa sababu sisi wanadamu tunazaliwa na nature ya dhambi kwa sababu ya Adam.
Ya dhambi ya Adam.
Mungu wakati anamuondoa Adam anamfukuza ihbitu, anamuondokeni wewe mmeniudhi. Mungu alisema ba'dhukum li ba'dhin adui, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Kwa tumeondoka kule na laana wazazi wetu, baba yetu Adam na mama yetu Hawa, Eva, Wameondolewa kule kuja duniani wakiwa wanalaana, tuna asili ya dhambi. Kwa hiyo tumefika hapa, tunatakiwa tuwe na mawasiliano na mahusiano na Mungu. Hatuwezi kupata na mahusiano wa Mungu wakati tumekorofishana naye huko mahala pema alipokuwa ametuhifadhi katika Eden.
Katika Eden.
Kwa tukawekwa hapa ili tuweze kulipa fidia, tutoe fidia, tujaribiwe ili tuweze kurudisha ule uhusiano wa Mwenyezi Mungu kabla hatujamkosea. Sasa namna pekee ya fidia inayotambulika na Qur'an ni damu.
Blood.
Blood. Umenielewa eh? Kwa hiyo damu ndio uhai. Kwa hiyo lazima uhai utolewe ili utoe fidia.
Blood is life. Ndio maana anasema mchinjapo hakikisheni damu inanirudia, maana damu ni uhai.
Ndio maana yake. Ndio. Sasa kutokea kwa Ibrahim, Waislamu tunasherehekea Eid al-Adha.
Eid al-Hajj. Eid al-Adha.
Kwa hivyo kuanzia kwa Ibrahim, umenielewa eh?
Utang'ata ulimi leo eh?
Hebu itamke kidogo.
Eid al-Adha.
Eid al-Adha, Eid ya kuchinja Adha.
Eid al-Adha. Eid al-Adha. Ulimi utang'atwa eh?
Sasa kutokea wakati huo, wakati wa Ibrahim, ile compensation, ile fidia ilikuwa haiwezi kutimia kugharimia gharama ya dhambi ile ya wazazi wetu kwa kutumia mwana-kondoo. Kwa pamoja na kusamehewa kupitia mwana-kondoo, lakini ugomvi, kwa sababu tumeambiwa tutakuwa adui maadui, uliendelea kudhihiri duniani. Tunaona ugomvi wa Daudi, tunaona vita vikubwa alivyopigana Daudi, tunaona vita vikubwa alivyopigana Suleimani, tunaona ugomvi mkubwa wa maisha yaliyokuwepo kwa Farao mpaka wale watoto wa Yakobo na Waisraeli wanakombolewa. Tunaona maisha baada ya Nabii Suleiman, tunaona maisha hapa ya Nebukadneza, tunaona maisha hapa ya King Cyrus, mpaka inakuja kufika kwa Nabii Zakaria anachinjwa, Nabii Yahya John the Baptist anachinjwa, mpaka anakuja kupatikana huyu mwanadamu ambaye anaitwa Jesus Christ.
Isa.
Who is this man? Who is this man?
Who's Jesus?
Who is Jesus? Ambaye Mungu anasema walinaja'alahu ayatan linnas, tutamfanya ndio muujiza wa wanadamu. Muujiza maana yake nini? Ndio suluhisho la chuki la uadui baina ya wanadamu, kwa sababu Allah ni alwadudu, Mungu ni pendo, apenda watu.
God is love.
God is love.
John 4.
You cannot enjoy ile love ya Allah kama huna mahusiano naye, kwa sababu tumeondoka tuna mahusiano naye.
Yeah.
We have to pay the price ili tuweze kutengeneza mahusiano na nani?
Yeah.
Na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ile gharama ya mwana wa kondoo aliyekosea kwa Mungu ni mwanadamu. Kwa hiyo gharama ya mwana kondoo iliendelea kuwa ni kiasi kidogo kulingana na dhambi iliyofanywa. Kwa ndio maana uadui uliendelea kupatikana duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ilibidi afanye jambo jingine, kwa sababu anasema walakad karramna bani Adam, mimi nampenda mwanadamu, nimemkirimu mwanadamu. Ule uadui wa kabla ya Jesus Christ ulioendelea duniani baada ya Nabii Ibrahim uliendelea kumkasirisha na kumuudhi Mungu. Huku anatupenda lakini hatupendani sisi, uadui umezidi, damu zinamwagika ovyo. Kwa hiyo Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa sasa, akamtoa Isa bin Maryam.
Toa Isa ambayo sasa hapa tunazungumza, tukizungumzia ile Idi, maana yake ni kwamba ndio kwamba wakati ule Mungu amemtoa yule mnyama ili mwana wa Ibrahimu aokolewe.
Ndio.
Maana yake ni kwamba alimtoa mwana kondoo ambaye huku sisi tukisoma tunasema mwana kondoo alichinjwa.
Ndio.
Na tukisoma kwenye vitabu vya dini huko kwenye Biblia inasema maana yeye alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu.
Ndio, ndio.
Hata kipindi hichi ambacho amechinjwa, ambapo tunamuona amewekwa msalabani, ilikuwa ni kipindi ambacho leo tunakiita ni Pasaka.
Ndio.
Ilikuwa ni kipindi tu cha kuonyesha mambo ambayo yalikuwa huko nyuma, ambayo sisi tunasema kwamba Ibrahim alimtoa mwanaye kuukomboa ulimwengu.
Sawa kabisa. Alimtoa mwanawe. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio hii unaizungumza.
Ndio hii ninachokizungumza. What happened ni kwamba Mungu kuanzia kuzaliwa kwa Jesus Christ is a miracle. Kwa sababu ni mtu pekee ambaye ameingia katika tumbo la mama yake kwa neno la Mwenyezi Mungu. Ndio maana Jesus Christ anaitwa Kalamullah, kalimatun minallah, ni neno la Mwenyezi Mungu.
Kalamullah.
Isa ibn Maryam anaitwa Ruhullah, ni roho wa Mungu. Ndani ya Qur'an ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu.
Na ni roho wa Mungu, sio mtu.
Sio mtu.
Ni mtu anavyoonekana, anaitwa neno la Mungu.
Ni mtu tu, lakini ni neno la Mungu.
Kwa hiyo neno la Mungu ile ndio inaitwa Masihi au Kristo. Sasa ili kuweza kufikia hilo neno la Mungu ambao ni cheo cha Mwenyezi Mungu cha kutamka kun fayakun, kuwa ukawa. Mungu anapolitaka jambo ni kusema tu kuwa, Sasa haya mamlaka anataka akupe wewe mwanadamu ufunge chochote mbinguni na duniani kwa kutamka.
Kuwa, nalo linakuwa. na duniani
Hicho cheo kilikuwa kijafikiwa kabla ya Jesus Christ. Hicho cheo ndio kinaitwa Masih, Mashu. Unapangusa tu. Sasa ili kuweza kukifikia hiki mwanadamu ambacho leo watu wanatoa pepo kwa kutamka, ndio Mwenyezi Mungu ilibidi amtoe mtu afe, afufuke, lakini damu yake isulubiwe. Haya ndio mambo ya Pasaka ambayo leo tunawaambia Waislamu kwamba this is not from the Bible. Hii sio kutokea katika Biblia.
This is
Hii ni kutokea katika Quran, ambapo Mwenyezi Mungu anasema idh qala Allah, alipomuita Mwenyezi Mungu ya Isa, akamuita Isa, inni mutawafika, hakika utakufa wewe, warafiuka, alafu utafufuka wewe, utakufisha wewe, utakufa.
Huyo subhana we.
Allah ndiye anamuita Allah tabaraka, Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kufisha, aliyetakasika na kutukuka, anamuita Yesu Kristo ya Isa, ewe Yesu, inni mutawafika, hakika utakufa.
Allah subhana, hakika utakufa.
Sasa mahala tulipopotezwa sisi na wapinga Kristo ni kwa kutuambia kwamba aliyekufa pale ni mtu tofauti na Yesu, kwamba ilitokea kuna kitu kinaitwa theory of substitution.
Na Isa.
Theory of substitution, yani mimi ndio nimefanya makosa alafu anatafutwa mtu kwenda kuadhibiwa kwa niaba yangu. Hakuna Mungu wa hivyo.
Alafu huyo atakuwa Mungu dhalimu.
Kila mtu atabeba mzigo wake, si ndio? Imeandikwa hivyo katika Qur'an. Sasa leo aliyewaudhi Wayahudi ni Isa ibn Maryam.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Ndio.
Imeandikwa hivyo katika Qur'ani, kila mtu atabeba mzigo wake.
Ndio maana yake.
Na imeandikwa kwenye Bible.
Kila mtu atabeba mzigo wake.
Aha, endelea.
Sasa kama Yesu amewaudhi Wayahudi, wamekataa ujumbe wake na wanataka kumuua, Mungu ameshindwa kumuhifadhi mpaka atafute mtu mwingine afanye substitution. Is this God?
No, no.
Ni huyo Mungu ambaye ni powerful. Anafanya usanii.
Mungu mwenye majina hayo yanayotajwa.
Mungu mwenye uwezo, Al-Aziz, Ar-Rahim, alafu Mungu Al-Hakam ambaye ni mwadilifu, achukue misukosuko ya mtu mwingine amwekee mtu mwingine, alafu ndani ya Qur'an tuambiwe ya Isa inni hewe Yesu, alafu tukafundishwa kwamba aliyeitwa sio Yesu.
Amwekee mwingine.
Hapa ndipo tulipopotezewa Waislamu. Kwa hivyo ukijua kwamba aliyekufa pale ni Isa ibn Maryam na aliyefufuka ni Isa ibn Maryam, na ile damu yake iliyomwagika pale msalabani ndiyo ukombozi, ndiyo ayatan linnas, ndiyo muujiza wa kuwafanya tena watu waweze kufikia mamlaka ya kimungu.
Ni Isa bin Maryam.
Tu'til mulka man tasha,
Kurudi katika Eden, relationship na Mungu.
kurudi katika ile kupewa mamlaka na Mwenyezi Mungu, kupewa mahusiano na Mungu. Mwanadamu, Mungu ana sifa 99. Mikono ya mwanadamu imeandikwa hapa 81, hapa imeandikwa 18. Manake mikono ya mwanadamu imepewa mamlaka ya Mwenyezi Mungu yote 99. Haya mamlaka tuliyapata kwa kupitia Jesus Christ kusulubiwa.
Jesus crucified.
Na kinachosumbua watu, kuna Jesus na kuna Kristo. Ni vitu viwili tofauti.
Kristo.
Kuna Masihi na kuna Isa. Hapa Mungu ameita ya Isa, akuita ya Masihi.
Isa.
Isa, A person.
A person.
Ndio maana nyewe mnamuita mwana kondoo, kwa sababu yule mwana kondoo wa wakati wa Nabii Ibrahim hakuweza kupay the price. Ilibidi mwanadamu, kwa sababu tumeondoka na asili ya dhambi, price ya dhambi yetu ni mwanadamu, ndio maana ugomvi uliendelea. Lakini since that ndiye akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ana mimi aula ni wa mwanzo bi Isa ibn Maryam fi dunya wal akhirah. Ana aula nas, mimi ni wa mwanzo kati ya watu wote kumfuata Isa ibn Maryam duniani na akhera.
Kwa sababu gani? Anatembelea katika hii ishu ya wokovu, hii ishu ya damu iliyomwagika msalabani.
Amen.
Ndio maana Quran akini ile tuishie hapa, tuishie hapa.
Yeah, mimi nafikiri Ustazi,
Yeah.
tulikuwa tuna introduce Pasaka. Pasaka ndio hii hapa.
Yeah.
Na Pasaka hii siku ya Jumapili yanaenda kuzungumzwa haya maneno. Tumeyaweka tu, Ustazi ameweka kidogo, lakini siku hiyo nafikiri zitasomwa scripture nyingi zaidi kutoka kwenye Qurani.
Za kutosha, yeah.
Mimi mwenyewe binafsi tangu nimeanza kuyaona haya kwenye Qurani, nikaanza kuisoma Qurani tena kwa upya.
Yeah.
Nimeanza kuiona Qurani vya ajabu, vya ajabu, vya ajabu sijai kuona.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo naamini hata huyu msikilizaji na mtazamaji sasa hivi, Muislamu, Mkristo, asiye na dini, asiye na nini, basi atachukua fursa kufika katika Grace Club. Nikukaribishe sasa katika Grace Club siku ya Jumapili ya Pasaka ya tarehe, itakuwa Pasaka tarehe ngapi?
Tarehe 1 mwezi wa 4.
Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2018. Itakuwa ni siku ya pekee kabisa, ni siku ambayo Kristo anaenda kuhubiriwa isivyo ya kawaida kutoka kwenye Qur'an. Kristo anaenda kutajwa, Kristo anaenda kuonekana ni jinsi gani alisulubiwa na akafufuka na hivyo akaukomboa ulimwengu. Sio sawa sawa kwa kupigwa tu machanga kama hivyo ustazi alivyosema. Yani watu wanachezewa tu chezo, alafu ulimwengu mzima wanaamini kweli Kristo akufa na kufufuka. Mimi napenda wewe upate kuiona kweli. Na ustazi amesema hakuna nuru iliyo kubwa zaidi ya kujua Kristo alifufuka msalabani.
Yeah.
Mungu amekubariki sana kuwa mmoja.
Niongezee kwamba Muislamu wewe ni siku ya furaha sana kwa Muislamu, kwa sababu Isa ni kwa ajili ya watu wote.
Kwa Muislamu ni siku ya furaha sana.
Ndio maana hata Mwenyezi Mungu anasema wa innahu la ilmun lisan, wewe ni kwa ajili ya ishara, ni alama ya watu wote.
Ya watu wote.
Kwa hivyo Muislamu kuanzia Ijumaa ni siku ya kula nyama. Sisi kwetu ni siku ya kula nyama, kwa sababu kama tunavyokula nyama wakati wa Eid al-Adha kwa sababu ya mwanakondoo, na Ijumaa hii si kweli kwamba tusile nyama, ndio siku ya kula nyama.
Ndio Ijumaa hii. Na hiyo kawaida sisi huku katika Ukristo tunasemaga Ijumaa kwa sababu Kristo alikufa msalabani, basi tusile nyama. Hapana, mimi nasema kwamba naamini kabisa, ninaona hivyo. Kama kuna siku ya kula nyama kabisa duniani kuliko siku zote ni siku ya Ijumaa Kuu, kwa sababu ndio siku ambayo Kristo amechinjwa pale msalabani.
Ni Ijumaa. Yes.
Na ule mwili umechinjwa ili wewe ule. Katika Yohana 6 anasema hivi, mtu akiula mwili wangu na akinywa damu yangu hakika hataonja mauti.
Allah.
Kwa hiyo kama wewe unataka kuishi milele, Ijumaa nunua kilo za kutosha. Choma vizuri kabisa, afu wakati unakula unasema, oh, mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo.
Unakula kabisa. Tafuta na kinywaji kunywa, afu unakuwa, oh, damu ya Yesu iliyonikomboa ikanitakasa. Mungu amekubariki sana kwa sababu unakwenda kuwa mmoja wa mtu ambaye utafika katika Grace Club. Kumbuka ni tarehe 1 mwezi wa 4, bila kukosa Grace Club kuanzia saa 3:30 mpaka saa 6. Baada ya hapo tutakuwa na Grace Party na kusherekea damu na mwili wa Kristo. Ya, umebarikiwa sana na Mungu amekubariki. It is great.
Yes, very powerful.
Jesus is the Lord.
Yes, Jesus is Christ.
Amen. Is Christ.
Yes, Yesu ndiye Kristo.
Yes. Amen.
Amen.
Umebarikiwa sana.
Oh yes, hii ni kwa ajili ya wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine. Je, ulikuwa ukijiuliza kwamba ni wapi utakwenda kusherehekea sikukuu ya Pasaka ukiwa na rafiki zako au familia yako? Sasa hebu sikia, hii ni Spirit Word Ministry wamekuandalia Grace Party itakayofanyika katika ukumbi wa Grace Club uliopo karibu na kituo cha polisi cha Stakishari Ukonga. Ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 2018. Grace Party hiyo itaanza kuanzia majira saa 8 mchana na kuendelea. Njoo na familia yako na rafiki zako tufurahie pamoja. Waimbaji mbalimbali watakuwepo wakimsifu Mungu wakiongozwa na Praise and Worship Team ya Spirit Word Ministry. Lakini kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753999989. Watu wote mnakaribishwa.